Kwa public sympathy. Mimi nafikiri labda wakubaliane mambo mapya sasa hivi kwa kuonewa huruma, lakini kwenye swala mkataba hana kwenye mkataba wake.
Release clause hana.
Sawa, kibwagizo ndo muda wake huu.
Leo kwenye kibwagizo tunaye mchezaji bora ambaye ametangazwa wa ligi kuu nchini England, si mwingine ni Mohamed Salah. Mohamed Salah amezaliwa kwenye jimbo moja linaloitwa Gharibu katika kijiji cha Nagrig nchini Misri. Mohamed Salah watu wengi wanamzungumza kwa uwezo wake wa kufunga, uwezo wake wa kukimbia na kasi na nguvu, miongoni mwa wachezaji ambao wana matumizi mazuri ya mguu wake wa kushoto. Lakini leo mimi nataka nikurudishe kwenye maisha ya Mohamed Salah na namna ambavyo ameamua kuwa mtu wa tofauti. Na hii naiona sana kwa wachezaji wetu wanaotokea barani Afrika. Mohamed Salah bwana akazaliwa mwaka 1992 mwezi Juni katika hicho kijiji cha Nagrig ambako huko Mohamed Salah ndio alikokulia, lakini hicho kijiji kilikuwa kina umaskini mkubwa sana kiasi kwamba maendeleo kulikuwa hakuna, huduma za kijamii ilikuwa ni jambo gumu kuzipata kwenye hicho kijiji cha Nagrig. Sasa Mohamed Salah ndoto yake kucheza soka ilianza tangu akiwa mdogo, lakini sasa mazoezi alikuwa anafanya alikuwa anafanyia Cairo, ambako kutoka Nagrig mpaka Cairo kuna almost kati ya kilomita 130 mpaka kilomita 150. Kwa Mohamed Salah kwa siku moja akienda mazoezini, yani tu kutoka nyumbani kwenda Cairo kutokea kijiji cha Nagrig, alikuwa anapanda mabasi matano tofauti, yani anapanda anashuka anaunganisha jingine.
Okay.
Kwa alikuwa anatumia zaidi ya saa 4 mpaka kufika mazoezini, jambo ambalo makocha mwanzoni inaelezwa walikuwa wanaona kama Mohamed Salah ni mchezaji ambaye amekosa nidhamu. Kumbe wao hawajui kuwa Mohamed Salah anakotoka ni mbali, na kipindi hicho miundombinu manake haikuwa mizuri. Mohamed Salah alikuwa na struggle. Sasa hivi kutoka Nagrig mpaka kwenda Cairo angalau unaweza ukatumia saa 2 mpaka saa 3 unafika. Lakini wakati huo Mo Salah alikuwa anatumia zaidi ya saa 4 kutoka Nagrig mpaka kufika Cairo, alafu tena ana safari ya kutoka Cairo mazoezini kurudi Nagrig zaidi ya saa 4 tena alikuwa anazichoma. Sasa katika umri wa miaka 14, kutokana na hiyo changamoto, Mo Salah aliwahi kutaka kukata tamaa kuendelea kucheza soka. Sasa mtu ambaye alimtia moyo ni baba yake mzazi. Baba yake mzazi akamwambia Mohamed Salah kwamba hautakiwi kukatia tamaa ndoto zako eti tu kisa njia ya kufikia ndoto zako ni ndefu. Kwa hiyo baba yake alifikia wakati aliuza vitu vya ndani kwa ajili ya kufinance gharama za usafiri wa Mohamed Salah kutoka kijiji cha Nagrig kwenda Cairo, Cairo kurudi Nagrig. Kwa hiyo tunapozungumza Mohamed Salah baadaye alikuja akatoboa, ndo tukamuona yuko barani Ulaya. Watu wengi wanamkumbuka Mohamed Salah wakati yuko FC Basel, aliwahi kuifunga Chelsea kwenye mechi ambayo FC Basel walifungwa 2-1 pale Stamford Bridge na Chelsea. Baada ya huo msimu akamsajili Mohamed Salah, akacheza Chelsea kidogo, lakini hakudumu sana, ingawa anakumbukwa ni kama miongoni mwa wachezaji ambao walifunga goli moja katika ushindi wa goli 6 wa Chelsea pale Stamford Bridge dhidi ya Arsenal mwaka 2014. Lakini Mohamed Salah aliondoka bwana, akaenda zake huko Roma, ambako huko alienda kuwasha na baadhi ya wachezaji akiwemo Antonio Rudiger ambao aliocheza naye AS Roma. Anasema ule msimu wenyewe tulikiri kwamba Mohamed Salah amekuwa mtu wa tofauti, kiwango chake kilikuwa kikubwa ghafla.
Sawa sawa.
Na baadaye Mohamed Salah safari ilielekea mpaka akarudi tena England, akaja kujiunga na klabu ya Liverpool. Sasa hapo ndiko sehemu ambako Mohamed Salah amekuja kuleta mageuzi makubwa. Kwa nini? Kwa sababu usisahau niliwaeleza kule mwanzo kwamba kijiji chao cha Nagrig kilikuwa kina umaskini mkubwa. Mohamed Salah katika vitu vikubwa alivyovifanya kusaidia jamii ya Nagrig, cha kwanza akaanza kulipia ada watoto wote wanaosoma shule kule Nagrig ili wasije wakaacha shule kwa sababu ya kukosa ada ya kuendelea na masomo yao. Mohamed Salah akatengeneza baadhi ya hospitali kwenye kijiji cha Nagrig, lakini kama haitoshi akanunua mpaka mabasi ama magari ya dharura ya kubebea wagonjwa. Mohamed Salah akaanza kulipia pesa za ada kwa ajili pia ya wanawake, alikuwa ana finance wanawake. Na jambo kubwa alilofanya Mohamed Salah ni kumwambia mwanasheria wake aende kuclear madeni yote ambayo wanadaiwa wakazi wa Nagrig na benki. Kwa hiyo hilo jambo Mohamed Salah ni miongoni mwa mambo ambayo aliyafanya kimya kimya pasina watu kujua, na hata hayo mengine nilokueleza hapo Mohamed Salah ameyafanya Nagrig huko kimya kimya bila watu kujua, isipokuwa watu wenyewe ndo wakaanza kugundua baadaye, wakaanza kusema. Na aliyekuwa nyuma ya msukumo huo wa Salah kufanya hayo yote ni babake huyo mzazi. Alimwambia Mohamed Salah, hauwezi ukakumbukwa milele kwa kiwango chako isipokuwa kwa tabia yako. Kwa Mohamed Salah hiyo ilimuinspire, akaamua Kuinuka yeye kimaisha pamoja na kijiji ambacho alikulia.
Sawa.
Mohamed Salah tunavyozungumza bwana, ameweka rekodi ya kushinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu nchini England mara 3, ikiwa ametangazwa kwa mwaka huu pia akiwa ndio mchezaji bora wa ligi kuu nchini England.
Sawa. Sawa, huyo ni Mohamed Salah na kibwagizo ndani ya Bao la Asubuhi akiwepo hapa Chisano. Naitwa Irene Kilango, alikuwepo Nazareth Nation pamoja na Chelsea Ngano, Peter Lugendo. Nikutakie siku njema kwa wewe ambaye unatusikiliza. Geoffrey Mtambalike, nimekupata huko YouTube, nikutakie siku njema.
Pamba wanaenda Morogoro pre-season, eh?